Ni ule uwezo au nguvu ya kipekee ambayo mtu anaipokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Unapomaliza kupokea Roho Mtakatifu akajaa ndani yako, anakupa nguvu, anakupa uwezo, uwezo wa kufanya chochote. Unapotamka mambo yanatokea. Ukiona mtu anatamka uvimbe unayeyuka, inaitwa nguvu au yanaitwa mafuta. Roho Mtakatifu ndiye anafanya hiyo kazi. Kwa nini? Roho Mtakatifu amempa nguvu. Bwana asifiwe. Unapotamka kwamba hii nyumba nitaijenga itakamilika na ikatokea, ule upako ulioko ndani yako ndio unasababisha mambo yatendeke, kwa sababu ni nguvu ambayo unapewa na nani? Na Roho Mtakatifu. Unapopitia changamoto ya kiafya ukatamka ugonjwa, sikia, huu mwili ni hekalu la Bwana, amruhusiwi kukaa kwenye mwili wangu, na wala sifi kwa ugonjwa huu, kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Hiyo hali inaposikia ile nguvu ya Bwana, ile nguvu inayosababisha ule ugonjwa usikie na kuondoka, ni yale mafuta ya Roho Mtakatifu au upako wa Roho Mtakatifu. Kwa upako wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana na tunauhitaji kila mmoja. Mwambie jirani yako unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Mwambie mwingine unahitaji upako wa Roho Mtakatifu. Pia nimesema nguvu au uwezo wa kiungu. Kwa hiyo upako wa Roho Mtakatifu ni ile nguvu au uwezo wa kiungu. Divine power. Mwambie jirani yako divine power. Mwambie na mwingine divine power. Yes. Anointing is a divine power. Ni nguvu ya kiungu ambayo sio ya kawaida. Nguvu ambayo hakuna mganga anayeweza kushindana nayo. Nguvu ambayo hakuna mchawi anayeweza kushindana nayo. Dada mmoja aliwahi kusikia mafundisho kama haya. Siku moja akaona dada yake anachezewa na wachawi. Na huyo dada alikuwa yeye hajaokoka. Kwa hiyo yule binti akasema, ninakwenda kutumia mafuta Roho Mtakatifu yako ndani yangu kwenda kumsaidia yule dada. Akachukua kitenge cha dada yake. Akawa anasema, kwa jina la Yesu, napopeperusha kitenge hiki, yeyote ambaye amechezea maisha ya dada yangu apeperuke kila kona alipo. Unajua kila alipofanya hivi, wale wachawi wote wakawa vichaa kwenye ule mtaa. Wakawa vichaa, wakaanza kujisema wenyewe. Sio kama unanielewa. Sikiliza, ndani ya mtu aliyemwamini Yesu kuna nguvu ambayo sio ya kawaida. Supernatural power, nguvu ambayo ni ya tofauti. Upako ni nguvu ya kiungu ambayo sio nguvu ya kawaida, nguvu ya kufanya mambo makubwa, nguvu ya kufanya yasiyowezekana yakawezekana. Haleluya. Inapoachiliwa nguvu ile ni kama mabomu yaliyoshuka ambayo yanaweza kuteketeza dunia nzima. Inapoachiliwa kwenye mfalme wa giza, ufalme wote unaharibiwa na kazi zake zote. Kwa hiyo tunahitaji hiyo nguvu. Punga mkono wako kama unahitaji upako. Haleluya, haleluya. Amen. Lakini pia upako ni ile nguvu ya kiungu mtu ambaye inaweza kumsaidia kufanya chochote. Ni ile nguvu ya kiungu au uwezo wa kiungu ambao unaweza kumsaidia mtu kufanya jambo lolote.